Sisomi saizi, sisomi tena. Tafuta haki mbele za Bwana. Zaburi 37 mstari wa kwanza mpaka wa 25. Tafuta haki mbele za Bwana. Daudi anasema hivi, yale maneno yaliandikwa na Daudi. Na watu mnafahamu Daudi alikuwa na vita ya ajabu. Daudi walimwonea wivu na yeye. Kuna mtu mmoja anaitwa Mfalme Sauli, alimwonea wivu Daudi, akataka kumuua sana. Siku moja Daudi amekaa ndani, anampigia keyboard Mfalme Daudi. Daudi anajua ni mtu mzuri, kumbe mfalme anamwonea wivu, anajua kwamba atachukua kiti, akachukua mkuki akamchoma, lakini kwa kuwa baraka ya Bwana iko ndani ya Daudi, ule mkuki ukagonga ukuta. Kuanzia hapo Daudi akawa na vita, akakimbizwa kwenye mapango ya kila aina, anawindwa. Aliwindwa miaka ya kutosha. Mfalme Daudi alinyamaza kimya, alitafuta haki mbele za Bwana. Anakuja kuhitimisha mwandishi, ile Zaburi ya 37 imeandikwa na Daudi. Zaburi zimeandikwa na waandishi tofauti, lakini Zaburi ya 37 ni Daudi. Daudi anasema hivi, nilikuwa kijana, sasa mimi ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake kuombaomba. Haki ni silaha moja ya hatari. Haleluya, haleluya. Namba tatu, pointi ya tatu. Ukionewa unafanyaje? Ukionewa unafanyaje? Usilipize kisasi, ni marufuku. Kisasi huwa sio cha mwanadamu. Ukilipiza kisasi, maana yake umemwacha Mungu, umejifanya wewe ndio unayaweza. Na Mungu anasema, kumbe unayaweza, ngoja nikuache. Kumbe unayaweza, kumbe unayaweza. Usilipize kisasi, usilipize kisasi. Andika Warumi 12 mstari wa 19 mpaka 21. Warumi 12 mstari wa 19.